Naam, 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 naam. We're back in the building. We're back in the building. We're back ndani ya Friday Night Live. Tunatucheki kabisa live kupitia TV yako right now. Alafu pia design kama unatusikiliza kupitia East Africa Radio. Oh, Ice ni aje? Mambo yanaenda? Issue. Bwana umechange muonekano kabisa Ice sasa hivi. Eh, what up? Ni nini? What's trending? Mike iko wapi? Oh, there ninge mic. Ah, ndo hii. And talk to me, bro.
Ah, mwonekano lazima nibadilike, unajua it's life, man. Yeah, siku zinaenda na vitu vinabadilika, sometimes you have to change, man.
Watu walikuwa wanapenda ule muonekano wa para, walikuwa hawajazoea kuona na nywele. Okay, pia watu wakasema ai kama tupe kama tu. Ni hiyo ambayo unajaribu kuikwepa au ni nini?
Ah, mna najaribu kuwaonyesha kwamba naweza nikaa vyovyote ninavyojisikia mimi na mwonekano unaopenda kuwa nao kwa muda huo na kuwa nao. Hata nikijisikia kesho kunyoa pala, napiga pala, nikijisikia kufuga nywele nafuga.
Wait, sasa hii style pia everything nywele na nini, pia style ya sound na muziki pia inabadilika au?
Sina limit. Ah, mziki sound inabadilisha kila siku vile vile.
Oh yeah.
So kwa mfano kama mziki naufanya sasa hivi na mwonekano huu vinaenda hivyo, yani najitahidi kujitafuta, si unajua?
True that, true that, true that, true that.
Yeah.
All right, it's gonna Ice Boy in the building, ladies and gentlemen. Yeah, we be killing time like nobody's business. Bwana, maisha yanaendelea lakini.
Yeah.
Pole sana bwana. Na pia hongera sana.
Nashukuru. Thank you.
Nasikia una mtoto sasa hivi almost mwezi.
Yeah, I got a baby girl. Yeah.
Baby girl.
Yeah.
Huyu ni wa mtoto wako wa kwanza?
Yeah, ndo mtoto wangu wa kwanza kabisa anaitwa Ariana.
Anaitwa Ariana.
Yeah. Yeah.
Oh, mamake nani? Watu wanataka kujua mamake nani?
Ah, hiyo ni private, unajua.
Au katika harakati zako ndo ikatokea tu ikabidi iwe, so sio official kwamba mama ni official ila mtoto ni official.
Amna, ni official huku nyuma ya pazia ni official, watu wanamjua na vitu kama hivyo, lakini tukirudi kwenye sanaa huku, sio msanii, ni mfanyabiashara, mtu tu ana mishe zake.
Yeah. Ni msanii? Ah.
So mbongo, ni Mkenya.
Ah, oh, nice one, nice one.
Yeah. Yeah.
Ko umewakilisha taifa vizuri sana Kenya.
Yeah, sio kidogo.
Oh, vijana wanaenda sana Kenya. Uganda mbona waendi? Ah. Oh, ilikuwaje bro kwenye show show nini?
Amna, si maisha tunaishi. Ujue tunaishi tunakutana na watu tofauti kwenye dunia ya Mungu ujue. Kwa hiyo mwisho wa siku unamkuta mtu ambaye unaweza ukampenda, maisha yakaendelea.
So this was the plan yani kwamba inabidi mama tupate mtoto au
Yeah. Haiwezekani kawa hivi hivi tu.
kuna wana wengine sio kwenye harakati za muziki unakuta mtu ana watoto 7.
Amna, siwezi kubali. Mimi binafsi ujue mpaka nataka kitu ujue najua nitaishi nacho vipi, najua nitalea vipi.
Coach,
Ingekuwa hivyo basi, wewe si unajua mjini tunavyoishi. Ingekuwa hivyo basi ungeshasikia Ice Boy na watoto 6.
najua watu ni machenga nyingi sana. Chenga zingekuwa nyingi sana. So tutegemee pia mengi ikiwemo ndoa nini. So unajua.
Ah, baadaye sisi wa Kristo ujue kwa mwisho wa siku lazima tumfurahishe na Mwenyezi Mungu wetu kwa sababu ameandika hiyo hivyo.
Na.
Yeah.
Okay, true that. Baada ya kukuambia hongera, but mwanzoni nilikwambia pole. Nilisikia bwana katika harakati za kushoot video, director alitupigia simu sisi sana.
Yeah. Yeah.
Bwana Ice Boy yuko wapi? Huko yupo huko au yuko wapi? Bwana afike location nini nini. Ni video hii ambayo tulikuwa tunaipambania mpaka tukapata ajali ya kumgonga mtu barabarani.
Yeah, ni video hii nilipata ajali, si kwamba unashuti. Nakumbuka Msafiri alihangaika sana na mimi, travel wherever you, shout out to you bro. Nilishikwa wakati nimeshoot shot 3 tu, kipindi tunahama location nikapata ajali.
Yeah.
Nikagongana na bodaboda, afu gari yenyewe iliingia. Ilikuwa ni mawazo na kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa na run everything.
Yeah.
Afu barabarani tena nikamkimbia, nikampita trafiki, kufika mbele nikagonga mtu, video ikafa siku hiyo hiyo.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu Msafiri aliarrange tena siku nyingine. Na afu siku ambayo nilipata ajali hiyo, kwa sababu mimi ndo nilisababisha ajali. Kwa hiyo ilibidi nikalale ndani yani. Nikakaa 5 days.
Siku 5.
Hamna anayejua, simu zangu zote zimezima chaji, watu wananitafuta. Gari hawaioni tayari nayo imetiwa sehemu.
Kwa nini siku 5 wakati najua kuna dhamana, kuna nini au ilikuwa Oh, yeah.
Hamna anayejua mwenye taarifa yani, umenisoma? Yeah, alafu mimi mwenyewe I was like simu zimezima chaji, ukiwa kituo cha polisi huwezi hata ukaomba nini, umeona?
Yes. Yeah.
Lakini ujue kama mwanaume waga sipendagi sana kutangaza sana mambo yangu. Nilikaa siku nilotoka ndo siku ambayo mwanamke wangu alikuwa ajifungua.
Yeah.
Kwa hiyo nilipotoka kituo cha polisi na zile zile nguo nikapitiliza hospitali.
Oh, this is a story. Ukabidi uende hospitali.
Yeah.
Hiyo ni story mzee.
So baada ya hospitali nikarudi na mtoto ndo Chupa likawa limetimia.
Ina maana yani, ina maana nyinyi mnaishi pamoja yani, yuko nyumbani mama.
Ah, no, yani alikuja hapa kwa ajili ya kujifungua.
Oh.
Yani mwanangu ibidi azaliwe hapa.
Ili awe mbongo.
Yeah, juu chini yani. So unajua siwezi kwa
Yani juu, oya, hii ni harakati za kutafuta uraia kwamba awe Mtanzania. I like that.
Ah, naipenda nchi yangu ndio maana siwezi kuruhusu damu yangu ikaenda mbali.
True that, true that.
Yeah.
Okay. Maisha yanaendelea.
It's a life, man.
Oya, hii inabidi tuiandikie ngoma hii, you know. Yaani kama story fulani hivi. Nini
It's a life, man, it's a life.
ngoma inahusu nini?
Ah, ngoma inaitwa Chaupele.
Yeah.
Ni ngoma ya mapenzi though, umenisoma.
Yeah.
Kwa nini Chaupele? Ni TID, mzee Kigogo mwenyewe ndo alipendekeza hili jina, na kipindi amekuja studio alivyosikia mashairi yangu tu ndio ilikuwa idea yake ya kwanza.
Yeah.
Kwanza alinipiga mkwala akaambia, mdogo wangu, subiri kwanza nikupeleke watu wazima wakakusikilize.
Unajua binafsi namwaza TID.
Yeah.
Ndugu yangu inabidi tuchopele, you know what I mean?
Ah, yeye aliniambia wewe tulia, nikupeleke kwanza kwa watu wazima wakusikilize.
Studio pale. Ehe.
Nyie watu wazima mnawakwepa kwepa kwenye nyimbo zenu, hawasikilizi nyinyi kwa sababu mnaimba sana. Ngoja kwanza nikutilie kwa, akajaribu kutafuta.
Hivi let me think. Let me ask you, wewe kuulize kitu.
Yeah.
Unahisi ni kolabo sahihi wewe na TID Mnyama?
Sana sio kidogo. Kwanza cha kwanza kabisa, na moja kati ya ndoto zangu imetimia kwa sababu TID ni moja kati ya watu ambao tumewasikiliza sana enzi za udogo wetu.
Yes.
Yaani tushawishi sana kuwa kama yeye. Kwa hiyo ikifika hata siku kwenye career yangu ya muziki nikaimba na mtu ambaye nishamsikiliza sana tayari, alafu baba yangu mzazi hivi ninavyoongea ananisikiliza, ni shabiki sana wa TID kwa na yeye mwenyewe kafurahi sana kuona hii project.
Aliingia na alifurahi sana.
Sio kidogo, yani alikuwa hajakaa akaamini mwenyewe, anaona da kweli, yani tumeweka hizi step enzi za utoto wako, afu leo umekuja kuimba na mtu ambaye umemwangalia kila siku.
No. True that.
Kwangu mimi ni is a blessing, man. Yeah.
Oi, I think tumesikia story yote kuhusiana na ngoma ya Chaupele, what happened, video production na nini na vitu kama hizo. So hii ni time ya kupress play ili kuweza kuicheki pia. Don't go anywhere. We got you sorted. Naam, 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 naam. We back, we back, we back in the building. Oh, kweli ngoma ya kikubwa sana yani. It's a good song, good music.
Thank you bro. Thank you man.
Yani kimasomaso kama kimekaa hivi.
Thank you man.
Sasa hivi umekuwa baba. Kuna vitu tutarajia vitabadilika katika maisha yako?
Yeah. Yeah, lazima. Ujue automatic vinabadilika kwa sababu ukishakuwa baba una majukumu, familia inakutazama, kulea, umenisoma.
Yeah.
Kwa lazima ni vitu vingi vya kijinga, misele isiyo na faida, michongo isiyo na faida, yani lazima tu achane nao kwa sababu familia inahitaji hela pia.
Vipi management?
Ah, management yangu ambayo nilikuwa nafanya nao kazi tulimaliza mkataba mwezi wa 11.
Okay.
Kwa kuanzia project hii na kuendelea nipo solo. Bado sija sign nao mkataba mpya. Kama ikitokea kusign nao nitatangaza, lakini kwa sasa hivi niko solo na hii project nimerudi peke yake.
Walikuona huna faida. Walikuona huna faida ni?
Ah, no. Mpaka nafanya nao miaka 2 ujue kuna faida.
Sasa mpaka hawajarenew tena mkataba mwingine hao.
Mimi ndo sija renew, yani mimi wao wananihitaji bado.
Kwa nini wao hawana? Basi wao hawana faida. Wao wanakuhitaji.
Mimi nilitulia kwa muda kwa sababu na mambo yangu ambayo inabidi niyaweke sawa.
Kwa nini sasa? Ngoja, ngoja. Kwa nini wao umeachana nao? Wao hawana faida basi wale.
Mimi no, faida wanayo kubwa, sio ndogo. Si unaona chupa safi zinaenda, lakini kila sehemu yani lazima mtu unajaribu.
Kwa nini umeachana nao? Kwa nini umeachana nao?
Usiache kujaribu vitu vipya. Yani mi huwa sipendi kukariri tabia ya ubongo wangu kwamba kila siku naishi hivi, lazima nijaribu kubadilisha. Leo nawaacha wao, naanza nafanya kazi na wengine, au nikiona vipi narudiana nao wenyewe, tunaendelea. Hiyo ni biashara ujue.
Au kuna stage utaka kufika wao hawajakufikisha.
Ah, inawezekana pia hiyo ikawa pia nao ni sababu yeah.
Yeah, inawezekana pia.
Lazima kila mtu anataka kupiga hatua sana.
So sasa hivi you're one man standing.
One man army, one man army man.
One man alone. Vipi, kuna utofauti ambao unaupata au kuna ugumu wote unaupata?
Au tofauti lazima, ukiwa one man army maana yake hela inakutoka mfukoni mwenyewe. Mipango yote inabidi uarrange mwenyewe. Umenisoma, lakini ukiwa na management kuna hela ambazo mna share. Kuna watu ambao wana save hela yako ambao unafanya inaingia kwenye biashara, wanaiweka kwenye mziki.
Oh yeah.
So mbaya, lakini mimi tayari na experience na nafanya kazi.
Kabla tujaagana hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mwaka huu umetuacha na Chaupele.
Yaani huu mwaka nimeumaliza na Chaupele, nafungua na EP January.
Yeah.
Kwa nahisi niko sawa.
Okay. Oa, una kitu chochote cha Ice Boy hapo? Tumalizane naye hapa yani.
Yeah.
Chaupele tayari ndio hiyo kasha sign mwaka umeisha.
Chaupele, Chaupele, Chaupele.
Mwakani anakuja na EP.
EP January nakuja nayo.
Yeah.
Hii ni kwa ajili ya mashabiki zangu wote. Then kitu kingine nimesahau, najua hapa wanaangalia East Africa nzima, Kenya, Uganda, kote.
Oh yeah.
Kuanzia wiki ya kesho ikiisha, wiki inayofuata nitakuwa Nairobi nikifanya media tour yangu kwa watu wa Nairobi, mashabiki wa Nairobi na house media zote, nipokeeni msanii wenu.
Wewe shemeji yao hawezi kuacha.
Yeah. Shemeji yenu mimi mjue.
Drop down hapa, give us something my brother, give us something.
Bana, ngoma la dunia hili.
DJ Dare.
Genie X 66.
East Africa Radio.
Eyes.
Hey.
Hey mami, finally nimekupata we, usiende mbali nami. Hey mami, finally nitakuweka ndani we uishi nami, niwe na kuona kila mara, tuwe karibu Kambezi na Kimara, toba na sala, Kibaka na misala, hata nikiwa mishemishe mimi mwenzako nakumisana, wenye roho mbaya watupishe na watu
Nakumisana,
Na watu
wache tumeshibana.
tumeshibana.
Nadisa baba hadisa saba nadisa baba beki na kaba, fanya kama unajikuna,
wewe. Hey.
Ukiwa na wivu
unajikuna kama unajikuna,
Twende. Niache naye.
niache naye,
unajikuna, fanya kama unajikuna,
na ukiwa na chuki
Se niache naye.
unajikuna kama unajikuna,
Yesu.
niache naye.
unajikuna. Jinsi unavyonipa dozi kama umepitia kozi, yani unani overdose mpaka mimi namwaga chozi. Mapedeje wanamwaga masalio, wanadata na kalio, wanakubipa wanasalio, ila mimi ndo wako nyonga mkalio.
Twende
Hata nikiwa mishemishe mimi mwenzako nakumisana,
ay ay ay.
Nakumisana,
wenye roho mbaya watupishe na
Na watu wache tumeshibana.
tumeshibana.
nadisa baba hadisa saba nadisa.
Kabisa saba. Kabisa baba.
Gentlemen, ndani Friday Night Live kupitia EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio natupata vilivyo.
Yeah.
Sisi tunaenda kwenye show break, alafu design kama we'll be right back. Huh?